Wanaosilimu, ima mke akasilimu yeye tu au mume akasilimu yeye tu, au mume na mke wakisilimu, hukumu yao katika Uislamu yahitaji waozeshwe tena au. Ewa. Kwanza, yoyote atakaye kusilimu, wakisilimu pamoja, sisi tutawauliza suala moja tu, hoko mutokako mulioana? Tuko manake kuna wengine walikuwa wakiishi tu chembecho wenye kunena nje ya boma. Leo hela mtu ketinde ya boma, ketinde ya boma si simba atakula. Alhasil, yoyote anayesilimu akija kusilimu kwako mume na mke, muulize huyu nani yako? Au mke wangu huyu. Mulioana huko? Alikuwa bado, tulikuwa mwakani ndo tunaoana. Basi huyu si mume na mke. Tumefahamu hapa? Lakini akakwambia tulikuwa tumeoana, usiwe na haja kumuuliza mumeoana kivipi vipi. Muhimu, je, katika dini yenu hiyo yahesabika ni ndoa? Ilikuwa ni ndoa. Siulize ndoa yenu ni vipi, waate kama ndoa yao ni kupigana makonde, ni kutongana kama kondoo, ni kufa. Muhimu katika dini yao waliwahi kufanya nini? Kuoana, hawaozeshwi tena. Tumefahamu hapa? Hawa ni kwamba wamesilimu pamoja. Sasa twende kwamba wamesilimu murataba. Nini kusilimu murataba? Yani huyu mmoja akasilimu mwanzo kabla ya wapili. Yani mwanzo amesilimu mume, mke akabaki kwenye dini ambayo sio Uislamu, au amesilimu mke, mume akabaki kwenye dini ambayo sio Uislamu. Nini hukumu yao? Hapa si ndipo takapo wewe. Anaposilimu mmoja, hatuwezi kuhukumu kwamba ndoa imevunjika baina ya hawa wawili. Naa. Amesilimu mume, tutasema ni mfano wa talaka. Mtu akimwacha mkewe talaka moja, je, hichi kipindi ule mke hufanya nini? Hamuko nyi? Hukaa eda. Na maana kuwekwa hili eda ni kwamba huyu mke alowatwa hafai kuolewa na mume mwingine, na huyu mume alowata hafai kuoa wake mathala, manake hafai kuoa kama mbake, kuoa wanne hafai, atafaa kuoa watatu tu. Yani hichi kipindi huyu hatuwezi kumwambia huna mke, na hatuwezi kumwambia unao mke, na huyu mke hatuwezi kumwambia una mume, wala hatuwezi kumwambia unaye mume. Kivipi huna mume? Kwa sababu huwezi kuingiliwa bila ya mume, na mume huna. Na hatuwezi kumwambia hana mume kwamba hawezi kuoleka, ni kwamba mume anaye. Sasa mume unaye na hamfai, na mume kama hana na hafai kuolewa. Sasa mume amesilimu, mke hajasilimu, tutamwambia huu mume, jalia kama mke wako umemuata, atafanya nini? Atakaa eda. Tofauti yake kwamba eda hili huna kumregelea, ni yeye akisilimu kwamba kama wewe umemwambia nimekuregelea. Anaposilimu wakati wowote na bado zile zama za eda hazijesha, asharudi kuwa ni mke wako. Tumefahamu? Sasa yule mwanamke ikiwa ni mwanamke uketi kwa tahara ni tahara tatu, ikiwa yule mwanamke uketi kwa miezi ni miezi mitatu, ikiwa yule mwanamke alikuwa na mimba mpaka azae ile mimba, wewe unao nafasi ya kumwambia si usilimu mke wangu, si usilimu mke wangu. Akisilimu kabla hajazaa mimba wakati wowote, direct asharudi kuwa ni nani wako? Ni mke wako. Lakini ule mwanamke wewe umesilimu, mwanamke amekataa kusilimu, ikapita tahara tatu, ina maana baina yako wewe na yeye ndoa imeshafanya nini? Imevunjika. Infasakha nikahu, imevunjika ile ndoa. Nini maana imevunjika? Ni kama kwamba wewe na yeye hamkuwahi kufanya nini? Kuoana. Ingawa kama mulizaa watoto kabla ya wewe kusilimu, wale watoto ni wako kisawasawa, hawana shaka.
Wakurithi wewe na wewe wawarithi wale watoto. Ila ile watoto wakiwa watabalighi wasisilimu, hakuna kurithiana. Tuko sasa, alosilimu ni mke. Huku tumesema alosilimu ni nani? Alosilimu ni mke. Mume hataki kusilimu, mke hafai kutangamana naye kama mumewe, hafai. Ni kama mume amemuata ule mke, tutamwambia hufai kutangamana naye kama mume na mke. Lakini waweza kukaa nyumba moja, waweza kukaa nyumba moja, aweza akampikia, lakini wasitangamane kama mume. Kwa nini atangamane na yeye? Kwa sababu linalohitajia kwa huyu mume ni kitu gani? Jamani, ni nyinyi hamuko na mimi leo. Alosilimu ni nani katika hawa wawili? Mke. Mume bado hajakubali kufanya nini? Kusilimu. Tumemwambia mke usimtoe mume, baki naye, lakini usiamiliane naye kama mumeo, amiliana naye kama mtalaka wako, mpikie, lakini musikae privacy. Mume akikutaka mwambie mume wangu mimi sikatai sasa hivi, lakini piga shahada tu. Ukipiga shahada hakuna haja ya kwenda kwa kadhi wala kwa nani. Ukipiga shahada na mimi sasa yao utanikuta tayari. Tumefahamu? Sasa huyu mke atakaa na huyu mume kama mume alomuata. Mume akikuata we mwanamke, tutakuuliza we mwanamke, mume wako akikuata talaka moja au talaka mbili utafanya nini? Nitakaeda. Kwa nini ukaeda? Kiwa atanirudia tutarudi kuendelea ndoa. Nikimaliza eda, ina maana mimi na yeye tumeshajuana, mimi na yeye hakuna tena ndoa. Kwa hiyo wewe kama wakaa kama wakaeda, izikipita kama ni kwa tahara tahara tatu, kama ni kwa hedhi ni hedhi tatu, kama ni kwa mimba, kama ni hedhi ni tahara ni tahara tatu, kama ni miezi ni miezi mitatu, kama mimba mpaka uzae mimba. Kisha kuizaa khalas, imetabayani kwamba ndoa yenu imefasihika. Sasa wamekaa mpaka ikafasihika ile ndoa. Baada mathalan kwa miezi minne mume akasilimu, kwa miezi minne mke akasilimu, watakana lazima wakafunge ndoa upya. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa, ni lazima wakafunge ndoa upya. Sasa wewe mume amesilimu na ana wake wanane. Huko kwenye dini yao wameoana, ingawa dini nyingi hizi hazikubali hata mke wa pili. Hizi dini hazikubali, ila hapa tu Kenya sasa hata wasokuwa Waislamu wamelazimishwa kwamba Kenya sasa hivi ukikaa na mwanamke zaidi ya miezi 6 ukakaa naye tu, ukifa atakurithi, si ndio? Na wao hairuhusiwi mke wa pili, lakini ukikaa naye huhesabiwa kama ni mke wa pili, kwa sababu wameona tatizo la kuwa wake ni wengi na waume kidogo, kama kuambia wanawake jiambatanisheni na wanaume kinguvu. We hakikisha miezi 6 hakuambuki, atakuwa ashakuwa kama mume. Lakini waambie wake zetu wa Kiislamu, hatutaki hata kama ulonena ni Mungu, tuolewe wa pili. Afadhali kutokuwa mke kuliko kuwa mke wa pili. Na ni kinyume, afadhali kuwa mke wa pili kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali kuwa mke wa tatu kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali, hakuna afadhali kama kuwa mke. Kuwa mke ni kuwa mke jamanini. Lakini wanawake kwambia ami kama nikuolewa wa pili sitaki, basi keti hapo hapo. Si haba umekuwa mke wa pili. Kwani ukiwa mke wa pili si ni maneno tu? Kuna tofauti mke wa pili, kwani tofauti ya mke wa pili ni nini? Hii ni ipi tofauti ya kuwa wewe ni mke wa pili? Tofauti ni nini kuwa wewe ni mke wa tatu? Tofauti ni nini kuwa wewe ni mke wa nne? Basi tuaitizie kiao na itikadi ambayo kwamba haina ya kupotosha, itikadi potofu. Hakuna afadhali kwa mwanamke kama kuwa mke. Hakuna kipengele hata kimoja mwanamke atakitoa ambacho kwamba chastahiki kuangaliwa, kuambiwa kwamba kutolewa ni bora kuliko kuolewa mke wa pili. Hakuna. Watasema kwamba lakini hakuna uadilifu.
Kukosekana uadilifu haimaanishi kwamba kukosekana ndoa. Tutaambia oweni, kwani hakuna wanaume wanawake waliolewa na mume mmoja na mume hana uadilifu? Hakuna. Jamanini, sikizeni swala. Hakuna wanawake mume ni hoyo hoyo na mume mwenyewe si mwadilifu? Sasa ikiwa uadilifu huweza kukosekana kwa mmoja na ikiwa uwezekana kukosekana kwa wawili, tatizo si kuwa ni kutoana, tatizo ni kwamba tuambiwe oweni na fanyeni uadilifu. Sasa mtu amesilimu ana wake wanane, kwa bahati wakisilimu wote huambiwa chagua. Wakisilimu wote utaambiwa chagua wanne, wanne utawasamehe. Sasa hapo itakuwa kazi, itakuwa kama kiswa cha ule bwana alikuwa na wake wawili, kila mmoja atakujua ni upe ampendao zaidi, na mmoja alikuwa kwa miaka 18, yaani miaka 16 kibiji binti, na mmoja miaka kwenye 43 hivi. Sasa kila akifanyalo wale hugundua. Siku hiyo akawa kwenye racing boat wenyewe, wenda kuangalia samaki pale Marine Park. Sasa ule mke akaanza kutamka, mume wangu leo hichi kiboti chikizama utamuokoa nani katika sisi wawili? Alimzungukia ule mkubwa ule mwenye karibu, nafikiri wewe kwenu ulifundishwa kuogelea, maanake mimi nitamuokoa huyu. Sasa wewe una wake wanane, wamesilimu wote wanane, tutakwambia chagua. Itabidi useme nafikiri hata wewe ulikuwa basi tukaa na mimi tosha, hao wengine hata bado hawajapata miaka mingi na mimi, wewe retired, wewe retired wife wewe. Wakisilimu wote utachagua, lakini Mungu akakufanyia zare, wewe una wanane, ukisilimu wanne wakasilimu, wanne wakakataa. Kwa hiyo wale wanne hata wakisilimu baadaye kwisha. Imethibiti kwamba wake zako sasa ni wapi? Ni hawa wanne waliosilimu na wewe. Tumefahamu hapa vizuri? Imefahamika masala yako? Haya, naam.